Ni kama Queen Darleen ni kama ameumbuka kutokana na maneno yake ambayo aliweza kuyaongea kipindi fulani hivi kwenye upande wa Insta story yake na kuweza kuandika kwamba Sabra hana uwezo wa kubeba ujauzito wa Isiaka, na aliweza kuandika hayo, nitakusomea hapa, lakini kabla sijafika mbali hakikisha una subscribe. Queen Darleen ambaye ni dada wa Diamond Platnumz ambaye anamiliki lebo ya WCB, ni kwamba Queen Darleen mwenyewe kuna kipindi aliweza kuandika ujumbe ambao unamlenga moja kwa moja mke mwenza Sabra, na kusema kwamba jamani, kuna tamthilia inaitwa Ruby Ring, mnaijua? Acheni bana, kumbe vipo katika maisha haya tunayoishi. Sasa itakusaidia nini kujizulia wakati unajijua uwezo wa kubeba huna wewe? Tulia tu. Sasa hii inamaanisha mimba. Sasa watu wameweza kufukua makaburi bwana, watu wameweza kufukua makaburi na ishu hii imeweza kuonekana kabisa wazi ni kama ameumbuka Queen Darleen kwa namna moja ama nyingine. Sasa ni kwamba baada ya kusema kwamba ile tamthilia ya Ruby Ring iko katika maisha sasa hivi na kuweza kujizulia vitu kama hivyo na uwezo hata wa kubeba mimba hauna, kwa hiyo wewe tulia tu, au sio? Yalikuwa ni maneno makali sana yaliyoumiza moyo wa Sabra. Sasa mmoja akasema huyu Sabra na huyu kakutana na Sabra, angekutana na Mpemba angenyoka. Huo mdomo ungetulia akalia mwanaye, hajapa mtu madhubuti akamweka sawa. Huu mdomo walai angetulia kama mke mdogo. Haya, mwingine anasema kwamba wanga mnatunza kumbukumbu. Da, yeah, alijua yeye ni Mungu, kwani watu huo wanaziwekaga wapi hizi? Da, wametisha sana. Ndo wajue hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Yani means kwamba Mungu analolipanga wewe binadamu uweze kulipindisha. Mwingine wabongo kwa kufukua makaburi ni noma. Mwingine anasema kwamba huyu naye alijikuta sana, yani Queen Darleen alijikuta sana. Anasema na hii ndo maana ya karma, alijivika mamlaka ya kimungu huyu dada ise, mwachini Mungu aitwe Mungu. Sasa hivi anakonda na mengi, akiangalia huku Diamond sio kaka yake, akiangalia huku Sabra kamiminiwa baraka kama zote, ataacha kunyauka. Hayo ni maoni ya shabiki. Mwingine anasema kwamba ila lugha aendelee kupumzika kwa maana ogopa Mungu sana. Haya, mwingine shida alijiamini sana, alisahau kuwa Mungu sio Juma Lokole. Mungu fundi bwana, siku zote abakishe akiba ya maneno. Leo kiko wapi? Yani amezungumza hivyo huku tunaona Sabra anafurahia na kusema kwamba ni mtoto wa kike amezaliwa, na Isiaka mwenyewe anasema kwamba nashukuru kwa zawadi, tuko tumeconfirm kabisa kwamba amejifungua mtoto. Haya, mwingine anasema kwamba kwa uongo, kwani uongo wao? Anasema kaumbuka hivi, mtu unamwambiaje mwanamke mwenzako maneno kama hayo wakati yeye alipenda kutozaa, lakini Allah mkubwa kampa na yeye mtoto wake na yeye anaitwa mama. Kwa hiyo ndio maneno ya huyu shabiki. Anasema nahisi mtoto katakuwa kakuti kenye sura ya kike. Haya, Mungu apangiwe jamani, mwachini Mungu aitwe Mungu. Mwingine si ampende tu mke mwenzie, maana wanashare kitu kimoja, apende asipende, there is love and sharing. Anasema hata mama Manunu asitukanwe please, Mungu ni wa wote. Mwesema limemshuka ila wake wadogo huwa wana shida bwana, sijui kwa nini. Jamani jamani, hakika Mungu ni wa kila mtu, sura ngumu mkate wa kikinga. Haya, mwingine Sabra pia alikuwa na mdomo mchafu pia, ndio maana Mama B alikuwa anajibu. Hakuna cha ajabu, sasa wote wanaitwa mama. Haya, Queen Darleen ulijiona wewe ndio mwenye kizazi peke yako. Mungu ndio hivyo tena.